Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni Meja Jenerali Isamuhyo, mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Young Africans ligi kuu ya NBC, na imeisha kwa sare bila kufungana. Tuko na Kichuya hapa, tuliona waliotazama kwenye TV na waliotazama uwanjani pia walikuwa wakiona bato yake kati yake yeye na beki wa Young Africans Yao Kouassi Attohoula. Ilikuwaje? Tunapiga story na Kichuya, tuambie dakika 90 zilikuwaje na ile bato alijifunza kitu gani before kabla ya kwenye mechi na alifanya mpaka kuwa na bato ngumu kwa kiasi kile. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima.
Alhamdulillah.
Pole kwa mchezo.
Asante.
Tunaweza kusema ni pole na hongera au vipi? Kwa sababu ya sare.
Yote yote. Yote yote unaweza kusema.
Yote yote basi nikupe hongera sana, nilikupa kwanza.
Asante.
Mchezo ulikuwaje ndani ya dakika 90?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kila timu ilijipanga na mbinu zake kuweza kupata alama tatu, lakini tunamshukuru Mungu kwenye hii alama moja ambayo tumeipata.
Alama moja kwenu ina maana gani kama wachezaji?
Ina maana kubwa sana kwa sababu tumecheza na timu ambayo ni kubwa. Kila mtu akikutana nayo lazima uwe una kidogo ujiandae. Kwa hiyo alama moja tunamshukuru Mungu.
Mchezo wa kwanza mlifungwa mabao 5, lakini mchezo huu wa pili umeisha kwa sare ya bila kufungana. Kitu gani ambacho mlijifunza kwenye ile mechi iliyopita na mliwasoma nini Young Africans kaona hizi ni weakness zao mkazitumia leo kwenye mchezo?
Ni maelekezo ya mwalimu, aliwaona kwenye mechi walizocheza kwenye kiwanja cha mazoezi akatuelekeza jinsi ya kucheza nao. Tunamshukuru Mungu tulifuata maelekezo yake tukapata hiyo alama moja.
Mwalimu aliwaambia nini?
Ukikutana na timu kubwa lazima kwanza uwape heshima yao. Si umeona jinsi tulivyokuwa tunacheza, tuliwapa heshima yao alafu tukawa tunashambulia kwa kushtukiza.
Unadhani hali ya kiwanja imesababisha labda nyie kutokupata ushindi leo?
Siwezi kuzungumzia sana uwanja kwa sababu hata wao pia wamecheza kwenye uwanja huo huo. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya uwanja umetufanya sisi tusiingize mpira golini au wao wasiingize mpira golini.
Kucheza na Yao Kouassi Attohoula ilikuwa kama ni battle fulani hivi. Yeye akikuchezea hivi na yeye mnarudi hivyo, inaonekana kama vile mlikuwa mnakamiana. Kitu gani kilikuwepo?
Hapana, yule ni mchezaji mkubwa sana. Yule ni mchezaji mkubwa na ni fullback ambaye hata ukimwangalia kila timu au kila mwalimu anatamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo kwa maelekezo ya mwalimu jinsi ya kucheza na mchezaji kama yule, kwa sababu unaona muda wote yuko mbele yuko nyuma. Kwa hiyo kuna muda lazima umpe heshima yake, alafu na wewe pia uweze kufanya kile ambacho unachokiweza. Ndio kitu ambacho leo kimetokea. Yaani mwalimu aliniambia kwamba yule ni fullback mzuri. Anapoenda nenda naye, na wewe ukiweza kufanya kile ambacho unakiona unaweza kufanya, fanya. Sisi tukamaliza hiyo.
Alikwambia ubora wa Yao ni upi?
Yao Kouassi anaweza kupiga 1-2, kupiga cross, ni mzuri sana kupiga 1-2 na kupiga cross. Kwa hiyo yeye muda mwingi anapenda kwenda juu kupiga cross na kurudi kukaba. Kwa hiyo anapoenda kupiga cross niende naye, akidelay mimi napita nyuma yake. Yeye akienda akichelewa mimi niwe nyuma yake. Kwa hiyo ndio maana unaona leo kidogo
Mmoja kati ya wachezaji ambao wanawapa nguvu Young Africans ni Stephane Aziz KI. Mwalimu aliwaambia nini na mnapokwenda kukutana na Young Africans kuhusiana na Stephane Aziz KI?
ndio maana unaona jinsi gani tumecheza kwa maelekezo ya mwalimu kwamba bwana wana wachezaji wao ambao wakubwa wanaweza kuamua mechi muda wote. Kwa hiyo hao wachezaji muda wote wanatakiwa wakaliwe ili wasiwe na madhara, na kweli tulifanya hivyo.
Unaweza kumzungumzia vipi Stephane Aziz KI kama mchezaji wa ligi kuu ya NBC?
Ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri, unaona anatupa vitu vingi na ni mchezaji ambaye kila mtu au kila mwalimu pia atatamani kuwa naye, kwa sababu au kila mchezaji pia mwingine ambaye mwenye type ya Aziz KI atatamani kujifunza vitu vingi kutoka kwake, kwa sababu ukimwangalia aina ya uchezaji wake kuna vitu vingi wachezaji wengi pia wenye aina kama hiyo, kuna vitu vingi tunatakiwa kuangalia kutoka kwake na kuona jinsi gani, sababu ni talent yani. Ukiwa naye yule ina maana muda wote wewe unaweza kupata matokeo. Kwa hiyo
Hampo kwenye nafasi nzuri sana kwenye msimamo wa ligi kuu. Kama wachezaji kitu gani mnazungumza?
mimi nadhani sisi wenyewe huko tushakaa tunazungumza kila siku kuhusu hiyo position tuliokuwepo, na tutatoka tu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mechi zinazokuja tutapata matokeo, tutatoka huko tulipo.
Asante.
Asante sana.